Basi. Ulama.
Wazee, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi?
Safi kwema.
Mko vizuri?
Karibu sana bwana.
Bwana, asante nimekaribia. Leo nikasema siku nzuri ya Ijumaa nije niwasalimie.
Karibu sana.
Bwana, asante nimekaribia.
Karibu bwana.
Nimemkuta Mpenja.
Chuma kipo around hapa.
Keep around eh.
Muda si mrefu anawasili hapa.
Basi wacha niweke bado hapa nimsubiri.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu jiddan.
Nimekaribia bwana.
Haya haya. Karibu bwana ule kiyoyozi.
Bwana, muhimu sana sehemu kama hizi bwana kufika.
Na
Unajua maalumati yanatengenezwa hapa. Kwa hiyo huwa nimekuwa nikipita tu lakini sijafika hapa.
sahihi kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana, nimewaona nimefurahi. Na wacha nimsubiri Chuma.
Na sisi tumefurahi.
Na nyinyi bila shaka mmefurahi.
Ukikutana na legendary unawezaje kufurahi? Eh? Ukikutana na senior lazima ufurahi bana.
Wanakuwa na madini yao kidogo. Kwa hiyo lazima muyapate bwana.
Nyinyi sasa, hebu gesi madini.
Hatari sana.
Karibu bana.
Asante sana.
Haya.
Ulama.
Naam, naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Kwema.
Kwema, mambo vipi?
Bana nipo.
Upo? Leo nikasema nifike bwana.
Nimefurahi.
Umefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Nimewakuta ndugu zangu hapo, kila mtu yuko busy bwana anatengeneza.
Wakunga wanaitwa.
Wakunga.
Bwana, karibu sana ofisini Ulama.
Asante sana.
Kidogo hapa nipite Ulama, kidogo.
Sawa, karibu. Mimi nikukaribisha kwa sababu umenikuta japo ndio ofisini kwako bwana.
Kweli. Bana kitambo tujaonana mahali.
Muda japo sio muda mrefu sana.
Muda sana.
Lakini kama wiki tu.
Kama wiki hivi.
Wiki hatujaonana wiki inafika sasa.
Wiki kamili. Ulama mara mwisho tunaona kwenye mechi Simba na Costi.
Ya Simba na Coast Kwenye uwanja Uhuru bwana wewe.
Juzi tu hapa. Umri.
Mambo mengi.
Vipi lakini hali?
Safi, mambo yanaenda.
Salama.
Sasa nimekuja kuwaona kazi nzuri mnafanya.
Nimefurahi. Asante sana.
Kazi nzuri na mazingira mazuri. Kwa hiyo nikasema hapana, leo siku ya Ijumaa bwana, unajua ni siku adhimu sana.
Haswa.
Unapowatembelea ndugu zako, na mimi nikasema hapana, majukumu yangu ya jioni yamalizie, lakini nifike hapa.
Kabisa.
Yeah.
Unaonaje mazingira ofisini kwetu?
Yeah, kabisa. Muhimu sana.
Mazingira umeonaje kwa mazuri?
Mazingira kwa vizuri sana. Sana.
Vijana wanapambana.
Yaani mnastahili pongezi kuanzia kwa mkuu mwenyewe Chuma Baraka Mpenja, lakini pia hata vijana si unaona kila mtu yuko busy bwana, kila mtu yuko na PC yake hapo.
Chuma. Anafanya kazi.
Anafanya kazi. Yani kuonyesha kwamba taifa la vijana ile, si unajua ili mambo yanaenda.
Sure.
Kwa hiyo mnafanya kazi vizuri. Mimi nawapongeza sana.
Sawa na mabana, asante.
Yeah.
Nimefurahi sana kuona.
Asante sana.
Sina muda mrefu sana mimi. Kuna vitu nimefanya nimeleta ni vipaki alafu nichomoke, lakini sio busara kuondoka mimi kukutana na wewe alafu nisichukue madini.
Ndio. Bwana
Sio busara. Sio busara kabisa. Sio busara. Kuna vitu lazima niulize vidogo. Unajua sisi vijana ambao tunakuwa kwenye tasnia, tunapenda kujifunza kile itwapo leo. Hasa kwa watu ambao wamepiga hatua kama nyie.
Sahihi sana, sahihi kabisa.
Upo kwenye kiwanda cha commentary muda mrefu.
Muda mrefu ya.
Unafahamu mpira. Mimi kukutana na wewe kuzungumza stories za mpira wala sio jambo geni.
Yeah, sio jambo geni. Na ndio stori zetu.
Si ndio maana? Yeah, sure.
Tukikutana ulimwengu wa mpira unakwendaje, hapa tunafanyaje? Kwa hiyo yale ambayo tunayajua tunaelekezana, tunapeana na sisi tunawalisha pia watazamaji wetu, wasikilizaji wetu kama ambavyo mnafanya hapa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Mara ya mwisho Ulama mimi nakusikiliza kwenye kideo kupitia Azam TV. Ilikuwa ni mechi ya Yanga.
Mara ya mwisho.
Mara mwisho mimi nakusikiliza.
Yeah, ilikuwa ni Yanga na Mungu.
Yanga na Mungu, ushindi wa goli 1 kwa Yanga dakika za jioni.
Ya Chamazi. Kwa bila. Dakika za jioni kabisa.
Ndio mara ya mwisho mimi nakusikiliza ligi ya NBC.
Na ndio mechi ambayo nimeifanya wiki hii ya mwisho ilikuwa ni Simba na Coast, lakini ya kwanza ilikuwa ni Namungo na Yanga.
Okay. Bana Yanga upo kwenye kiwanda muda mrefu Ulama.
Yeah.
Una watazama Young Africans. Mchezo wao wa mwisho ni mchezo ambao umekuwa mgumu.
Yeah, kabisa.
Nafikiri hata wewe ukitazama kuna picha utakuwa umeiona tofauti kile ambacho Namungo alikifanya.
Yeah, kabisa sasa.
Mchezo ule ni kama inawapa alert ya kuelekea mchuano wa ligi ya mabingwa ambao wanakwenda kucheza mchezo wa pili. Wewe binafsi unaona wananchi wakitoboa?
Wananchi wanatoboa. Wanatoboa uhakika wanatoboa.
Uhakika kabisa.
Mimi kwangu mimi sina shaka na wananchi kwa sababu unajua ubora wa wananchi haukujengwa mwaka huu. Misingi ya wananchi kuwa katika ubora wa namna hii iliwekwa miaka miwili nyuma.
Okay.
Chini ya kocha Nabi pamoja na msaidizi wake Kaza ambao wote hawapo. Wale walitengeneza msingi mzuri sana kwanza kuitengeneza timu kuwa kitu kimoja. Kabla ya hapo sisi tunaona Yanga ilikuwa ina struggle na Simba ndio katika wakati mzuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Yanga walitengeneza timu ikaclick na hatimaye tumeona msimu uliopita wameingia katika finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo ile nidhamu ya wachezaji wa Yanga bado wanayo kwa sababu asilimia 90 ya wale wachezaji ambao walifika nusu finali wapo Yanga. Kwa hiyo waliongezea wachezaji wachache tu kwenye kikosi. Kwa hiyo ile tunasema nidhamu ya mchezo na nidhamu ya mafanikio, wachezaji mmoja mmoja, teamwork inaonekana, ndio maana nasema Yanga watatoboa kabisa.
No. 100%.
100 kabisa.
Sawa. Hivi pale Young Africans pale. Kwa kikosi chao kwa namna kilivyo sasa hivi. Wewe binafsi ukiambiwa uchagua wachezaji watano ambao ni top performer, utachagua nani?
Wachezaji watano bila kuangalia labda waliosajiliwa msimu huu ama waliokuwepo msimu uliopita.
Top performers. Yaani tuanzie msimu huu mpaka sasa hivi tulipofikia.
Mpaka sasa hivi nimchukue kwanza Max Nzengeli, Max pia Nzengeli, lakini pia Yao Yao kwanza.
Maxim pia. Kwa Sato anafanya vizuri sana.
Mlinzi sana sana, mlinzi wa kulia yule bana. Aha, kuchukua Stefan Aziz, ligi ameshaizoea ya NBC.
Yeah, sure.
Tumeona kila kitu ambacho amekuwa akifanya, lakini Djigui Diarra miongoni mwa analinda tunasema milingoti mitatu katika uhodari hali ya juu sana. Na mwingine labda kwa kuongezea, kwangu mimi Ibrahim Abdallah Baka.
Baka. Okay. Baka umenipa story nzuri sana kumhusu Ibrahim Bacca.
Baka.
Juzi wakati Chamazi naangalia mechi, kuna rafu ilitokea akamshika mchezaji wa Namungo.
Wana Mungu damu unajua ishachemka wachezaji, unajua kuhamaki na nini.
Akamshikilia kwa nguvu. Hivi yule ni askari.
Alafu nikwambie sasa kitu kimoja. Mechi ambayo msimu uliopita Baka anasajiliwa kutoka Zanzibar kuja wananchi. Kuna mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Nilitangaza pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay.
Ile mechi Ibrahim Abdallah Bacca alicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nilimuona yule defender, niliwaambia watu wa karibu, nikamwambia miongoni mwa wachezaji wa walinzi wa kati ambao Yanga wamepata huyu jamaa.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Abdallah Bacca. Mtakuja kuniambia huko mbele au msimu unaokuja kwamba haya maneno yangu yametimia ama hajatimia. Leo hii ni miongoni mwa walinzi hodari, yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Okay.
Anaanza. Kwa hiyo mimi nilimtabiri mechi ya kwanza kabisa anacheza Yanga, nisema huyu jamaa defender.
Kabisa. Hivi ni askari yule?
Sijajua Ibrahim Abdallah.
Amekuwa na utata fulani hivi.
Sijajua, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana nidhamu ya hali ya juu sana. Anapambana, anatimiza ile majukumu yake sehemu husika. Unajua ananikumbusha sana kwa upande wa wachezaji wa Zanzibar, miaka ambayo nilibahatika kuona baadhi ya wachezaji akina Mohamed Kachumbari, kipindi hicho Mohamed Kachumbari alikuwa anachezea Small Simba ya Zanzibar.
Mohamed Kachumbari.
Saif Bausi alikuwa anachezea Malindi ya Zanzibar. Aha, ni miongoni mwa wachezaji ambao akina Omar Yusuf Cheupe alikuwa anachezea Mlandege, mpaka timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes. Kwa hiyo huyu ananikumbusha sana wachezaji hao ambao nimekutajia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna mtu aliwahi kuniambia, akaniambia bana Ulama nikimsikiliza kwenye microphone anapotangaza, tukimchukua Tanzania tukampeleka Misri, tumwache kule afanye kazi ya mpira atafanya.
Yeah, of course, kwa sababu ni sahihi, kwa sababu unajua
Ni sahihi? Karibu bana.
bwana, karibu sana.
Maiki bwana.
Karibu.
Chuma,
Ulikuwa
Lama.
mambo vipi?
unamuulizia amefika.
Naendeleaje?
Safi.
Vipi bwana?
Bwana, nimefika ofisini kana kuuliza, nikaambiwa uko around tu hapa.
Karibu sana, nipo.
Bwana hapa nyumbani kasema nije nitie baraka kidogo.
Karibu sana ndugu yangu.
Nishakaribia. Tupo na vijana wetu hapa wanafanya kazi nzuri sana.
Mambo yanaendaje?
Bwana.
Ndugu yangu, bwana huyu ndugu yangu.
Najua.
Mtu muungwana, hana baya, hana roho nyeusi. Ni mtu pekee ambaye ukiona unafanikiwa anakutilia mkono wa dua.
Anakuambia kheri.
Kabisa, kabisa.
Na unamuona usoni. Unajua kuna dua ya hapa tu, lakini moyoni, lakini unaona mtu kabisa.
Huko kwenye moyo unaona kabisa ya kabisa.
Karibu sana Ulama bwana.
Ya bwana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana bwana. Bwana, nimefuata fuata vitu vyangu hapa. Wewe bwana.
Uko ofisini?
Niko ofisini. Kuna kitu muhimu sana.
Basi ngoja mimi nimalizane naye afu anakuja. Bana Mwamba umeona?
Nimemuona bwana. Huyu bwana naweza nikasema wao walianza ofisini kipindi ambacho wao wanaanza, mimi niko zangu Misri huko.
Hivyo walianza hapa? No, hiyo sijawahi kujua hiyo Sheikh.
Kwa
Hiyo ndio napata leo.
hiyo mimi nimefika Bongo Dar es Salaam bwana. Nimekutana na ndugu yangu Baraka. Ni miongoni mwa watu wema sana. Na tulikaa tukawa tunajenga mambo mengi sana mwanzoni mwa miaka 2016.
2016.
16.
2016 mimi niko wapi na mama? Ngoja nikumbuke. Niko mkoani?
2016.
Nyumbani huko. Moshi huko ndani ndani huko.
Ndani ndani.
Nalima migomba.
Basi 2016 mimi na ndugu yangu Baraka tunapiga story, tukawa siku moja tunakaa. Nakumbuka ilikuwa tunakuja hivi, tunatembea, Kuna mechi moja alitangaza,
Mtangaza wewe yeye?
Alitangaza yeye. Ilikuwa mechi ya African Lyon, walikuwa wanacheza na Simba kama sikosei. Tulikuwa tunakuja hivi tunatembea, nikamwambia da, nimesikia comment jana umefanya comment ndugu yangu ya imetulia sana, imesimama sana. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana matumaini bwana,
Tukifanya kazi namna hii itakuwa hivi, itakuwa hivi.
tukifanya kazi namna hii tukishikamana na tutafika mbali.
Nakuelewa.
Leo Mwenyezi Mungu mkuu bwana, tumepiga hatua sasa hivi wakubwa.
Na mmekuwa wakubwa kweli kwenye industry.
Ukimzungumzia Chuma Baraka Mpenja, hamna mtu asemjua. Ukimzungumzia Ulama Salum Kidedea basi ndo.
Hamna mtu. Hasa hiyo identity ya kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha.
Umezungumza kitu kimoja kwamba kama unachukuliwa unakwenda Masri, kwenda kufanya kazi kule, Shekhe si babaiki tena.
Misri. 100%.
100%, yaani zile 100 kama ikiwezekana na kuongeza 150
Tusiongeze 150 au 150 na kadhaa.
na kadhaa, yeah, of course 150 na kadhaa, kwa sababu unajua katika mataifa haya ya nchi za Kiarabu, mataifa ambayo yaliyoanza kuendelea ni Masri.
Yeah.
Ukizungumzia Masri ni miongoni kwa katika upande wa siasa, lakini pia upande wa mambo yetu ya kiimani, ni mji ama tunasema ni nchi ya zamani sana, kipindi ambacho dunia ndio inaendelea huko.
Okay.
Nabii Musa ametokea pale, ambako yuko Farao pale. Kwa hiyo Mtume Musa wewe fikiria ametokea pale miaka mingapi, tunasema karne ngapi zimepita, ni nyingi sana. Ametokea pale, ametoka pale, amevuka maji ya bahari ya Sham, ameenda kwenye tunasema katika mji ambao naweza nikasema ndio ulitengenezwa sasa hivi, miongoni mwa watu ambao tunasema wana vision hali ya juu sana, tukizungumzia Israel kule. Yeah. Kwa hiyo ni nchi ya zamani, nchi ya muda mrefu, nchi ambayo naweza nikasema ina historia kubwa mno. Kwa hiyo ukifika Masri, kama hujafika kwenye zile pyramids kwanza, wenyewe wanakuambia hujafika Masri.
Kabisa.
Katika lazima ufike.
Okay. Na lazima identity.
Identity yao ukifika pale lazima uende pale Maidan Tahrir, ndiko yuko Farao amelala pale. Kwenda kumuona. Kwa hiyo ni nchi kubwa. Kwa hiyo kuwepo mimi pale nimejifunza vingi sana.
Okay.
Yeah, nimejifunza vingi sana. Ukishuka katika jiji la Cairo kaka, ni mji ambao takriban una watu milioni 30 hivi sasa. Kama kusema Dar es Salaam sisi tuna watu milioni 6 nafikiri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo jiji la watu milioni 30 wengi mno.
Wengi kwao.
Ukishushwa pale, kama una njia ya kwenda unaweza kusema nirudisheni nyumbani.
Umetolea hapo pale pa kilio.
Hiyo. Lakini sasa mimi ilikuwa kama nyumbani, nimezoea, ni kwa muda ambao nimekaa pale, nimekaa muda mrefu, nimemaster lugha yao na kile ambacho kimenipeleka kule. Basi nikawa, unajua ukipelekwa sehemu ukiona kuna fursa ya kujifunza usiache mpaka uambie bwana jifunze na hiki.
Sahihi sana ulama.
Yeah. Sasa nilikuwa na utundu huo wa kufika kule, kuijua kwanza lugha yao, umeona kuijua lugha yao, tamaduni zao. Ukishajua, unajua ukifika sehemu ngeni, jifunze tamaduni ya sehemu husika.
Okay.
Miongoni mwao ni lugha. Kwa hiyo niliweza kumaster kwa muda mrefu, kwa muda mfupi sana. Kwa sababu ndani ya miezi 6 tu mimi nikawa nazungumza lugha yao ile, wenyewe wakawa wanashangaa.
Sawa. Miezi 6 tu.
6 tu.
Michache sana.
Yaani chache kiasi kwamba wenyewe wanakwambia watu wanakuja hapa miaka miwili mitatu, mtu anaondoka.
Kuna mtu anasoma madrasa miaka 7 azungumzi Kiarabu.
Azungumzi. Kwa hiyo mimi
Madrasa miaka 7 na anachapwa.
na anachapa. Lakini mimi nashukuru Mungu, miezi 6 niliweza kumaster na nikawa nazungumza vizuri. Kwa hiyo ukisema Hussein bwana nipeleke kule ulamaa rudi kule, unarudisha nyumbani.
Sawa. Safi. Sawa. Sasa Misri National Ahly wanakuja Bongo.
Aha.
National Ahly wanakuja Bongo dhidi ya Simba.
Du na Simba. Super Cup.
Yeah, Super Cup. Ile walibadilisha jina inaitwa African Football League. Yeah, AFL.
Yeah.
AFL. Ulama, mimi nataka kujua kutoka kwako bana. Mimi hapa tunaongea kiwa na michezo kikawaida kabisa.
Kabisa.
Simba Ahly, ulama tupa karata.
Kwamba karate inaenda wapi? Da.
Mimi najua kote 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 nyumbani. Tanzania nyumbani Simba, Misri nyumbani Ahly. Tupa karata.
Hizi timu bwana, yeyote anacheza nyumbani kwake anashinda. Ali akija hapa atafumuka mbele ya Simba. Simba akienda kule, tumeona kwa miaka hivi karibuni hajapata matokeo mbele ya Al-Ahly. Ahly ni timu ambayo tukichukulia tu uwekezaji wao, performance yao katika tournament, ni timu ambayo imefanikiwa sana. Miongoni mwa timu ambazo zina vikombe vingi, naweza nikasema inachukua nafasi ya tatu kama sikosei.
Okay.
Ukiondoa Real Madrid, AC Milan huko, lakini AC Milan, Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo zimewekeza na umeona hata bajeti yao ya usajili ni pesa nyingi sana, ni kubwa sana.
Ni kubwa, wanatisha.
Lakini napendezewa au nafurahishwa na kauli ya Simba ambayo Wanasemaga siku zote kwa Mkapa hatoki mtu.
Wanatisha. Yeah.
Ile haimaanishi kwamba wewe umesajili kiasi gani, una bajeti kiasi gani, ukija hapo unaacha alama tatu. Na hasa ukiangalia katika michezo mitano ama minne ya Simba na Ahly ambao wamekutana, Simba anashinda nyumbani, Ahly anashinda nyumbani kwake. Kwa hiyo tofauti ni idadi ya mabao ambayo Simba wamekuwa wakiconcede. Lakini kwa kulinganisha kwa hao wawili, kwa kweli nashindwa kupata napata ukakasi kidogo, kwa sababu kila mtu anashinda nyumbani kwake.
Kila mtu anashinda kwake.
Anashinda nyumbani kwake.
Sawa, imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Sawa. Simba anashiriki ligi ya mabingwa. Mchezo wa kwanza amesare Zambia pale dhidi ya Power Dynamos.
Kwa Dynamo.
Tumepiga hatua moja, tumeenda kuzungumza kuhusu AFL. Lakini ligi ya mabingwa pia Simba ameitolea macho, unajua.
Sahihi.
Yaani kuna namna kubwa sana Simba wanaitaka sana ligi ya mabingwa. Unaona group stage?
Simba wanataka ligi ya mabingwa, lakini sio kuitaka ligi ya mabingwa peke yake, wanataka kufika nusu finali, finali wachukue kombe. Mwaka 74 walifika nusu finali. Walifika nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Na toka hapo tumeona wamekuwa kistruggle, wanaishia robo finali, robo finali, lakini sasa wana kikosi imara cha kufika nusu finali na hata finali yenyewe, kwa sababu msimu uliopita ulitolewa na Wydad hatua ya robo finali kama sikosei.
Okay.
Wydad mwenyewe ambaye amekwenda kucheza finali na Al-Ahly akafungwa.
Okay.
Kwa hiyo Simba ile njia yake unaona kabisa kwamba huyu ni watu wawili ambao kidogo walikuwa wanamwekea tunasema kizingiti. Ni Wydad, Al-Ahly wenyewe katika safari yao ya kufika finali katika michuano mikubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu. Kwa hiyo kwangu mimi target ya Simba naiona inakwenda kutimia. Kama si mwaka huu basi hata mwakani.
Kama sio mwaka huu inakwenda kutimia.
Basi hata mwakani inakwenda kutimia.
Maneno ya ulamaa mimi nanibisha. Mimi nanibisha ulamaa, sina upinzani. Hivi Simba wana mchezaji mwenye asili ya Kiarabu eh?
Ayub Lakred.
Ayub Lakred. Mfano ukikutana naye utamwambia nini kuhusu Tanzania?
Kwa sababu kubwa moja, wao wanapenda sana wakikukuta kule. Kama Sheikh Hussein hapa, unakutana na mwenyeji wa kule au mimi mtu atakusalimia, salamu alaykum zayak amili alhamdulillah tamam tamam, inta min ain, akwambia wewe ni taifa gani bwana?
Okay.
Anambia lazima hii swali la kwanza, taifa gani?
Wewe taifa gani?
Anambia ana min Tanzania.
Kwa mimi natokea Tanzania.
Mimi natokea Tanzania.
Okay.
Inta bihibu dauli hiyo si ni Morocco ile. Mtu anaweza kwambia inta bihibuk dauli bitaa, yani unaipenda taifa letu la Morocco? Unaambia aywa ana bihib Morocco, nas al-Maghrib kwais. Wenyewe kule waita Morocco wanaita Maghrib.
Magharibi.
Maghrib. Naambia nas Maghrib kwais, nas Maghrib بحبوا الناس الثانية في العالم، ناس المغرب جميلة جدا, kwamba watu wa Morocco wazuri, watu wa Morocco wanawapenda watu wote ulimwenguni, yani hivyo. Kwa hiyo sasa wao ndo maswali yao. Kwa hiyo hata mimi nikikutana naye nitamsalimia Ayub Lakreb, akhbarke tamam,
Tamam. Nimo.
anta bihib Tanzania? Na nitamuuliza unaipenda Tanzania?
Okay.
Anambia aywa ana bihib Tanzania. Labda ndo maswali yangu ambayo naweza nikamuuliza nikikutana naye.
Bana, ikitokea Ayub Lakred anafanya interview na Azam TV, hiyo kazi ukupewe wewe.
Ya. Wako wengine.
Ukupewe. Kwa lugha yake.
Wapo shekhe.
Kwa lugha yake.
Wapo wengine.
Wapo pale ofisini.
Wapo watapatikana wapo.
Mahali unapakulia watu nyama. Unajitoa kwenye buffet.
Wapo bwana, wataenda kufanya naye.
Bana lakini bana mahali mimi nimefurahi sana.
Ndio.
Tumezungumza mengi. Tupiga story mob za kimichezo. Safi, mimi najifunza kila siku.
Ni muhimu sana unajua kujifunza muhimu, na unapoendelea kujifunza unazidi unasema unapanua wigo wa kuweza kunyonya material kutoka sehemu nyingine, sehemu mbalimbali, na hata kutoka vile vile.
Najifunza. Kabisa.
Wanasema mtu ambaye ametoka, kuna ile tunasema tunajifunza darasani, afu then unatoka unaenda kujifunza, ile inakuwa ni bora zaidi.
Siku moja Mwenyezi Mungu akijalia mimi niwe commentator mzuri kama wewe.
Mnakaribishwa bwana. Safi sana, mnakaribishwa. Unajua hata mimi katika talent yangu hii nilikuwa napenda sana siku nije niwe mtangazaji ambaye takuja kufanya kitu kizuri watu wakipokea. Yaani ilikuwa katika ndoto yangu kabisa, na namshukuru Mungu.
Mafanikio.
Naweza nikasema kwa hapa nilipofika alhamdulillah nimefanikiwa. Mungu anapokupa basi shukuru.
Kabisa.
Nimefanikiwa. Usiseme bwana bado, yaani mimi kwangu mimi naona nimefanikiwa.
Usinungunike. Wewe shukuru. Kwa hiyo chochote kidogo ulichopewa.
Yaani unashukuru kwa sababu kama hujashukuru bwana kidogo hata kikubwa shaka huwezi ukashukuru.
No. Haswa.
Kwa hiyo nimefanikiwa.
Sawa. Bana mimi sikuweke sana mali, weka mwangalie chuma.
Chuma eh?
Amesema yuko ofisini.
Nenda kumcheki huko. Tumemaliza story.
Mimi niko sawa.
Story zimeisha.
Zimekwisha. Niko hapa sasa hivi nataka kuna kimeo nikimalizie pale. Afu ningoe.
Alafu naona wana bado wako busy sana hapo.
Nenda nikapumzike sasa. Kesho tena inshallah. Hiyo ngoma ilali.
Piga mambo. Ngoma ilali.
Zege ilali msemo mafundi, unajua msemo?
Na unajua msemo kwamba zege ilali.
Zege ilali, yani ikishakorogwa imekorogwa.
Yaani na hivyo vitu ina maana wanatengenezewa Watanzania.
Watanzania watengenezewa hapa.
Ndio uzuri. Yaani Mpenja TV, yani kazi ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba hata usiku Watanzania wanapata malisho kutoka kwa hiki ambacho mnakifanya.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo lazima tuwapongeze shekhe.
Asante sana mama.
Bwana mimi nashukuru sana.
Bye.
Tumezungumza, siku nyingine nitakuja hapa, tutakuja kupiga story na kuzungumza kwa kina kabisa.
Sasa hapa tumepiga story, siku nyingine tufanye interview official sasa.
Ya interview ya mwisho.
Inabidi tufanye official interview sasa.
Watakapokuja wale Nadil Watwani au Al-Ahly mashetani wekundu.
Lazima tuzungumze.
Lazima tuzungumze.
Lazima tuzungumze. Kitua Bongo 20 ngapi mechi? 29. Yeah, 29 mwezi wa 10.
29. So 20 20.
20 mwezi wa 10, yeah, 20.
Na ikiwezekana tutampata hata mmoja kule tupige naye story. Anaweza kashangaa kwamba huyu jamaa vipi, mbona anazungumza kama huyu jamaa vipi?
Itakuwa safi sana. Itakuwa safi sana.
Kwa sababu unajua unawaita, tukishawaita mtu anashtuka, anaweza sema da, lazima aje. Unajua unapenda sana mtu akizungumza lugha yao anapenda, anaweza akasimama hivi afu akakuita, bwana wewe unajulia wapi lugha yetu?
Ni kama wewe sasa hivi utoke hapo uende nchi ambayo zungumzi Kiswahili, alafu mtu akuite bana.
Kwa Kiswahili lazima utasimama, utamuita, mtaongea, mtadiscuss.
Mtu akuite kaka vipi?
Kaka vipi inakuwaje?
Kwema?
Kwema. Kwa hiyo mtu atafurahi, of course, atafurahi sana.
Lazima ufurahi.
Kwa hiyo nafikiri wakija tutawasiliana.
Sawa mama. Nashukuru sana.
Ngoja nimuone chuma bwana.
Kwa heri mama.
Haya, asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.